Bana, ni aje? Matumaini yangu uko poa kabisa. Heri ya Kwaresima kwa Wakristo wote ambao mmefunga, lakini pia hata ambao hamjafunga, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Lakini pia heri pia kwa Waislamu wote kwa mfungo, nawatakia mfungo mwema, uweze kuwa mzuri na wenye baraka tele.
Ramadhani.
By the way, karibu sana kwenye exclusive interview ambayo watu wengi walitamani na waliomba sana tuweze kumsikia dada yetu mpendwa anaitwa MC Regina, ni mtoto wa muuza dagaa. Tumewahi kuharisia kabisa, sio tunasikia kila siku ni mtoto wa muuza dagaa, lakini hizo dagaa ziko wapi? Hapa tulipo tuko soko la Serengeti Tarime mjini, ambapo mama yake na Regina Mbushi MC ambaye amejichukulia tuzo ngapi?
Sabasaba. Tuzo mbili.
Tuzo mbili, sio kitu cha mchezo. Mambo ni aje?
Namshukuru Mungu.
Watu wanakufahamu kwa jina la MC Regina, tufahamu jina lako halisi ni lipi?
Majina yangu halisi naitwa MC Regina Mbushi. Hayo ndo majina halali nilipewa na wazazi wangu. Majina ni Regina Charles Mbushi, lakini kwenye kazi natumia kama MC Regina Mbushi.
Oh yeah.
Yeah.
Tupate kidogo historia ya MC Regina kwa wasiofahamu. Inawezekana kuna watoto 2000 wanakupenda sana, lakini hawafahamu historia kidogo.
Okay, historia yangu mimi ni mtoto wa muuza dagaa. Kama unavyoona hapa niko kwenye ofisi za mama yangu ambaye ndiye mama yangu muuza dagaa. I'm very so proud na yeye. Ya, kwa hiyo mimi ni binti ambaye nimezaliwa kutoka familia ya kawaida kabisa, familia ya chini, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu. Yes, nimezaliwa miaka ya 80 na kitu hapo. Yes, nimekulia Tarime, nimesoma Tarime na vyuo mbalimbali vilivyoko na ninafanya kazi Tarime, yes, na sehemu mbalimbali.
Sawa. Na umefanya kazi Tarime. Haujakuwa na mpango wa kuhamisha maisha yako kutoka Tarime kwenda sehemu nyingine?
No, hapana, ninaona kile kitu ambacho Mungu alinibariki nikiwa maeneo haya kiendelee kuwabariki na wengine pia hapa hapa Tarime, maana mimi ni zao la Tarime, so it is better kama nitawapelekea wengine hicho kitu ni sawa niwapelekee, lakini Tarime ndio nyumbani, wanufaike zaidi na kile kitu ambacho Mungu ameweka kwangu. Yes.
Speaking of mama, speaking pia of baba.
Yeah.
Umekuwa ni moja ya mtu ambao umekuwa proud na mama, lakini pia umekuwa proud na baba.
Yeah.
Hii inatufundisha nini?
Si mkubwa mkoa wa Simiyu.
Kwa hiyo wakati harusi yake mimi nikashika maiki kutoa zawadi, mimi na kampani yangu niliyokuwa nao. Hiyo ndo siku watu waligundua, wakaniambia mbona wewe una Mbali. Kwa hiyo ukisema nimekataa King Davi itakuwa ni inaonyesha kwamba mimi kuna namna huwa nakataa labda na kazi nyingine.
Sio mimi. Mimi nawakilisha hawa wanaotutazama sisi.
Wanasema mashabiki zangu, okay sawa. Nataka niwaambie mashabiki zangu, sijawahi kukataa kazi yoyote. Kila mtu anafanya hii biashara au anafanya kazi kwa maana ya kwamba imlipe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama ninavyokuambia, nimewahi kufanya hii kazi pasina kulipwa miaka 5, and nimeifanya kazi kwa kulipwa na ni pesa hizo ndogo kwa almost hii miaka 10. King Davi, kwa nini nakataa? Watu wanashindwa kuelewa kwamba mshereheshaji ndio mtu wa mwisho anaweza kufanya ile sherehe iwe nzuri au iwe mbaya.
Course.
So unajua kabisa kwenye maana sherehe nyingi za Tarime ziko hivi, lazima ujikute uwe umo kwenye kamati ndio upate kazi.
Watu wapate hela wasipate. Kabisa.
Kwa hiyo kwenye kamati unakuwa unajua nini kipo ambacho kiko kwenye kamati kuu. Alafu unakuja kushangaa wanalazimisha kamati zingine wanazipitishia hela nzuri, wanashindwa kujua the only person atafanya hii sherehe iwe nzuri, ipendeze ni MC.
MC
Sasa kwa nini wasimjali kwa kile? Wanaforce kwa sababu ya mazoea wakupe kile ambacho walikuwa wanakizoea.
unakataa.
Kitu ambacho unaona kwa branding ambayo nimeshafanya na ninatakiwa niende mbali.
Course.
King Davi, mimi mpaka leo bado naishi kwetu, nakula ugali wa wazazi wangu kwa sababu ya hizo 300,000, 200,000. Lakini kama watu watafika wajue thamani ya kile kitu mtu anafanya, wakaongeza dau tukafika vizuri, na mimi kesho utanihoji nikiwa kwangu au nikiwa na ofisi zingine nimefungua kupitia hiki kitu ninachokifanya. Na ndivyo tunatakiwa kufanya, kwamba watu waheshimu vya nyumbani, wavijali, wavisupport, viende zaidi, wasinione pale pale. Kwa hiyo sikukataa kwa ubaya, nilikataa kwa maana kwamba najua kamati ina zaidi ya hela nyingi.
Oh yeah.
Yes, alafu wanataka wakupe tu hela kidogo kwa sababu ya mazoea kwamba ma MC wengine wanafanya hadi 200,000.
Sema ilienda viral sana hiyo issue.
Yes, okay.
So sasa hivi package yako ni shilingi ngapi mtu akihitaji kwenye harusi? At least.
Package yangu ndogo sana.
At least, yeah.
At least
Maana Diamond alibadilisha game ya muziki kwa kuwa wazi.
ya muziki, yeah. Yes.
Lakini pia na wewe ni mmoja wa watu, unajua hata ma MC wa kike wanaokuja wanakutazama wewe.
Yeah.
Hata sisi ma MC ambao tunafanya pia kwenye hizi events za entertainment, tunawabadilisha matajiri.
Yeah.
Zamani tulikuwa tunafanyia bia, konyagi na chakula unaondoka.
Ndio, yeah.
Lakini sasa hivi Hypers wanalipwa hela ndefu na unapewa chumba kizuri.
Yes. Hata wewe unafanya kazi nzuri sana King Davi baba, na niongera sana.
Yeah, asante. Lakini hii tumeibadilisha kutokana na mabosi tumewambia. So wewe package yako ni shilingi ngapi?
Yes. Package yangu hii naomba niweke wazi, bado nafanya kazi na watu kwa undugu, kwa undugu sana. Unajua huwezi kwenda kumwambia mtu ana watu 50 ukamwambia unafanya kwa milioni ambayo unaifanyia watu ambao watu ni 400, 500 ukumbi wa CMG.
Yeah.
Kwa hiyo package yangu inaendana na kumbi. Kwa hiyo hizi kumbi kimfano, kumbi na watu, yes.
Kumbi na watu.
Kwa hiyo kumbi ya Blue Sky ndogo package yangu ni kuanzia 500,000 mpaka 400,000. Kumbi kubwa zile ni 800,000 mpaka 600,000. CMG ni 1,200,000 mpaka 1,000,000.
Du, kwa mimi MC Regina bana ameshanipiga tambo tayari.
Yes.
Kipindi sisi tunatamani matajiri ambao wenye viwanja na sehemu zingine watupe 300,000 kwa show hii moja.
Yes. Yes, moja.
Regina tayari ameshakimbia. By the way, hata mimi kuna show zingine sasa hivi.
Yeah.